Wabarakatuh, mtazamaji wa Riyadh TV, hali gani popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Naitwa Hamad Bakari, kwa mara nyingine naingia mtaani kutokana na kipindi chetu cha Kumbuka Tujifunze. Tunaenda kukumbuka, lakini pia wanaenda kujifunza. Tunaenda kujifunza kutokana na kile ambacho wao watakikumbuka. Hii tunatambua kwamba kila ambaye kuwa anakumbuka, basi mwingine huenda akajifunza kutokana na kile ambacho anakikumbuka mwenzake. Tunaingia mtaani kwa ajili ya kupeleka swali letu la leo ndani ya Kumbuka Tujifunze, tukiwa na swali ambalo linasema kwamba nitajie kitu cha mwanzo kuumbwa. Kitu cha mwanzo ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiumba kilikuwa ni kitu gani? Unitajie. Mimi hili swali naliacha kupitia kwako wewe hapo kwenye comment. Niandikie wewe ulivyojifunza katika maisha yako, Allah Subhanahu wa Ta'ala kitu gani cha mwanzo ambacho alikiumba. Lakini mimi tuambatane na wewe, tuingie mtaani, twende tukapate majibu kutoka mtaani. Naitwa Hamad Bakari, twende tukaone mtaani wanatujibu nini kutokana na swali hili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari yako?
Njema kabisa.
Mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Hebu muhadithie mtazamaji wa Riyadh TV kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwalimu Abbas Shadhili kutoka maeneo ya Kinuni.
Mwadini Abbas Shadhili kutoka maeneo ya Kinuni. Naona vitu vingi vingi hapa kidogo kwa ajili ilikuwa sikukuu nini hivi?
Hapana, sio kwamba sikukuu, vipo zamani. Ya, vipo zamani.
Hivi masuala ya biashara yanaenda au ndio toka vimeingia mfunguo mosi mpaka leo bado viko vile vile?
Biashara tunamshukuru Mungu, hivyo hivyo kidogo kidogo inatembea. Unajua biashara zetu za Uswahilini huku.
Inshallah Mungu atajalia kufungua zaidi.
Inshallah khair.
Bwana, niko na swali ambalo nasema kwamba nataka unitajie kitu cha mwanzo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo cha mwanzo kukiumba. Kilikuwa kitu gani? Kwa unavyofahamu wewe.
Ninavyofahamu mimi, kitu cha mwanzo ambacho Allah amekiumba ni dunia.
Kitu cha mwanzo kaumba dunia.
Yeah.
Uhakika?
Ndio jibu langu mimi, ninavyojua mimi.
Ikitokezea fursa ya kujifunza tena masuala ya dini, uko tayari kujifunza?
Nakubali kujifunza.
Unasoma madrasa au unakwenda darasa?
Na kipindi kidogo sijaenda.
Toka imaliza Ramadhani hiyo mara.
Yaani kabla.
Kabla Ramadhani?
Kabla ni kitambo.
Ndio umekata darasa au madrasa?
Baba, ukiongelea madrasa, madrasa ndo kitambo kabisa.
Ni kisanga hicho.
Yeah.
Bango ni kubwa.
Bango kubwa.
Alafu picha ndogo.
Sana. Yeah.
Basi inshallah tuendelee kujifunza masuala ya dini ili tuweze kufanikiwa hapa duniani na kesho akhera. So unajua ukijifunza dini hata masuala ya biashara hapa utajua namna gani unaweza kufanya biashara zako vizuri, si ndivyo?
Okay, haina shida ni. Sawa.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mambo vipi?
Fresh tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali Said Mwazini.
Ali, ni mwenyeji eneo hili?
Nini?
Ni mwenyeji eneo hili?
Ni mwenyeji kidogo lakini sina mwenyeji sana.
Ni mgeni mgeni kidogo. Okay, Ali, mimi nataka unitajie kitu cha mwanzo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba kabla ya kuumba kitu chochote. Hicho ndio cha mwanzo. Maanake kwa upande wa Mwenyezi Mungu hichi ndio kitu cha mwanzo alichokiumba, alafu ndio vimekuja vitu vingine. Kilikuwa kitu gani?
Yaani kitu alichokiumba Mungu, yani ninachokijua mie cha mwanzo ni malaika.
Cha mwanzo Mwenyezi Mungu kaumba malaika. Uhakika?
Eh.
Ali, ikitokezea fursa ya kujifunza masuala ya dini, upo tayari kujifunza? Kwanza unasoma madrasa?
Sasa hivi nimeacha.
Umeacha mwaka gani?
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Eh.
Kwa sababu gani umeacha madrasa na una miaka mingapi sasa?
Sasa hivi nina miaka 18 sasa.
18 ndio mwanzo, maana yake kwa mujibu wa sheria ya katiba ya Tanzania ndio unaingia kwenye utu uzima miaka 18. Maanake inawezekana jana bado ulikuwa mtoto, leo ndio umeanza kuwa mtu mzima kikatiba, lakini kidini ni mtu mzima tayari. Kwa nini umeacha madrasa?
Nasema naweza nikasema ni kwa mambo tu, yani kikazi naona kama hivyo nilipata kazi alafu yani baada ya kupata kazi yani ikawa sina muda ule wa kwenda madrasa.
Da, huna muda na dini bosi. Dini hivyo dini, dini. Huna muda na dini? Unaonaje hilo? Huna muda na dini?
Sio kwamba sina muda, yani ndio hivyo, yani baadhi ya muda ile.
Unaswali swalije kama huna muda na dini? Unaswali swalije yani? Hata ikitokezea pengine umeingia najisi au imetokezea kitu ambacho kinahitaji elimu kidogo, unafanya fanyaje?
Yani nafanya tu kama maelekezo ya dini yanavyosema.
Kwa bado vitu vingine vipo kidogo?
Vipo eh.
Ikitokezea fursa ya kujifunza, amekuja mtu au tumekuja sisi timu Riyadh tukakupa udhamini uende kule mahadi ukajipatie taaluma ya dini ya Kiislamu kule, upo tayari kujifunza masuala ya dini?
Eh, ndio niko tayari.
Alafu nimeona kitu hapa inasemekana huu ni msalaba FC Barcelona. Vipi huu?
Uso msalaba, hii hapa ni alama ya jumlisha tu.
Jumlisha tu eh? Si Red Cross hiyo.
Hii hapa mimi naona kama jumlisha tu.
Lakini mpenzi mzuri wa Barcelona sana.
Yani kiasi tu sio sana.
Ikifunga Barcelona naweza usile.
Nakula lakini nakuwa naumia kidogo.
Asante sana bwana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za leo?
Za leo nzuri tu,
Mambo ko fresh?
mambo fresh. Naam,
Kila kitu kipo sawa kabisa.
kila kitu kipo fresh mpaka sasa hivi.
Inshallah Mungu ajalie kheri. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Nasir Khamis Rajab.
Mwenyeji kidogo eneo hili.
Hapana, sio mwenyeji, mimi ni mgeni wa kuja tu hapa.
Umekuja na meli la mkaa.
Hamna, hamna, nimekuja kwa meli ya Serengeti, enzi za Serengeti yani.
Mbio za nini zile? Ah, okay. Haja kwa meli la mkaa, kaja kwa MV Serengeti. Kipindi kidogo Serengeti.
Kipindi cha nyuma kama miaka miwili niseme au mmoja na nusu tu hivi ilikuwa bado ipo.
Okay. Leo nipo na swali ambalo nasema kwamba nataka unitajie kitu cha mwanzo ambacho Allah amekiumba kabla ya kuumba vitu vingine vyote. Aliumba hicho kitu, kilikuwa ni kitu gani?
Aniumba dunia ndio kitu cha mwanzo kuumba kwake Mwenyezi Mungu.
Aliumba dunia.
Aha.
Uhakika.
Uhakika.
Una tabia ya kuperuzi peruzi masuala ya vitabu vya dini kidogo hivi?
Na vipo
Mara mwisho ukitoa kwenye swala Qur'an umesoma lini?
Qur'ani, hata juzi nimesoma, Ijumaa iliyopita tu nimesoma, alhamdulillah nashukuru.
Ijumaa, kwa sababu Ijumaa siku tukufu kidogo, kwa na uipitie kidogo.
Nimepitia kidogo, wajua Qur'ani ni mfumo wa binadamu yani, kwa hiyo kila kitu kimo mule. Kwa hiyo nimesoma na nikaelewa kile nilichokisoma.
Kwa mujibu ulivyoelewa ukasoma, ama kwa mujibu ulivyosoma ukaelewa, unasema kwamba kitu cha mwanzo Mungu alichokiumba ilikuwa ni dunia.
Sawa sawa, ni dunia aliumba.
Ikitokezea fursa ya kurudi tena madrasa ama kwenye vikao vya kheri vya kujifunza, upo tayari kuendelea na kujifunza masuala ya dini?
Nipo tayari sana na ndio jambo ambalo kwa nimeliweka mbele kwa sasa hivi ili nipate dini iniongoze.
Inshallah tuendelee kujifunza ili tuweze kunufaika duniani na akhera inshallah.
Inshallah, amina, kwa pamoja inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za harakati?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Inshallah. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Saidi Suleiman Abdallah.
Ni mwenyeji wa eneo hili?
Bila shaka ni wastani wa miaka 10 tangia nihamie katika eneo hili.
Mashallah. Mashallah, kheri inshallah. Leo tupo na swali ambacho kutokana na kipindi cha Kumbuka Tujifunze kinachotuletea maswali mbalimbali ya dini na kijamii, na swali letu la leo linasema kwamba tunataka ututajie kitu cha mwanzo ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alikiumba kabla ya kuumba vingine, kilikuwa ni kitu gani?
Asante sana. Kwa mujibu wa ninavyoelewa mimi, manake lazima niseme kwa mujibu ninavyoelewa mimi, kwa sababu wanaweza kutokea wengine wakasema hapana.
Naam. Inshallah. Sawa sawa, unajua kila mmoja na mtazamo na ufahamu wake.
Mimi naweza kusema tu kwamba kitu cha mwanzo kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ni kalamu.
Naam.
Iliumbwa kalamu na ikakadiriwa kalamu kwamba iandike, na kalamu ikaandika kila kitu.
Ndio.
Iliandika kalamu vyote ambavyo vitatokea. Kwa mfano, tupo katika kisiwa cha Zanzibar. Miongoni mwa mambo ambayo yaliandikwa na hichi kisiwa chetu cha Zanzibar, kiliandikwa kwamba kitatokea.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo alhamdulillah kimetokea kisiwa cha Zanzibar, tumo hivi leo. Na vile vile katika huku kukutana kwetu mimi na nyinyi, naweza kusema kwamba na hili lilishaandikwa kama
Sawa sawa. Iliandika kalamu.
kalamu iliandika kwamba tukutane mimi na nyie tuweze kuja kuulizana swali hili la leo.
Sawa. Inshallah. Asante sana.
Nakushukuruni sana.
Mashallah, unawaambia nini watazamaji wa Riyadh TV juu ya swala zima la kuendelea kujifunza masuala ya dini ya Kiislamu ili inapotokezea kukutana na swala kama hili basi iwe ni rahisi kujibu na kuweza kuwapa elimu wengine? Unawaambia nini?
Mimi nawaambia kwamba Waislamu wajifunze kupitia historia mbalimbali na tuujue Uislamu wetu, ili tuwe tayari kwamba muda wote likitokea swali linalohusu dini yetu Tuwe tayari kuweza kulijibu na tuweze kulijibu kwa ufasaha.
Inshallah khair, inshallah.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Othman Shaib Khamis.
Ni mwenyeji eneo hili?
Amna,
Mfanya kazi tu.
mfanya kazi tu.
Bwana, leo tupo na swali kupitia Kumbuka Tujifunze. Swali letu linasema kwamba ututajie kitu cha mwanzo ambacho Mwenyezi Mungu alikiumba. Kilikuwa kitu gani? Kitu cha mwanzo kuumbwa kilikuwa kitu gani?
Kwa ufahamu wangu mie, kitu cha mwanzo kuumbwa kabla vitu vyote duniani ni kalamu.
Ni kalamu.
Naam.
Uhakika.
Naam, kwa ufahamu wangu mie ninavyojua mie mwenyewe.
Shukran, mashallah.
Inshallah.
Unaambia nini watazamaji wa Riyadh TV juu ya kujifunza masuala ya dini ya Kiislamu ili kuweza kujua vitu ambavyo vinawahusu kwenye masuala ya dini yetu?
Ya, nawafunza jinsi ya kutaka kujua, kwa sababu hii ni dini ya Mwenyezi Mungu, kuitangaza, kutaka kujua kila ambaye Muislamu kufanya ziara kama hii ya kuuliza maswali ndio kukumbusho kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kama hii dunia ni mapito. Kwa hiyo unapowakumbusha Waislamu ili wapate kujua kwamba duniani kwamba ni mapito na wanatakiwa kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa sote kwa jumla. Kila Muislamu anatakiwa kumwabudu Mwenyezi Mungu ili kwenda kuingia katika pepo tukufu.
Inshallah, hongera sana.
Inshallah, karibu tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mimi naitwa Ahmad Bakari kutoka Riyadh TV Online ZNZ. Kwa faida ya mtazamaji wa Riyadh TV, hebu mwambie wewe unaitwa nani?
Mimi jina langu Saidi Usi, nakaa Kinuni skuli hapa.
Tulipofika hapa kuna jina tulisikia unaitwa, hili jina likoje hili au si la kwako?
Hili ndo umaarufu, wananiita Punga.
Umaarufu. Jina gani vile? Punga. Kwa nini ukaitwa Punga?
Punga nilikuwa na biashara nauza ice cream. Sasa ile ice cream wenyewe nikawa ninasema vipi nipani ilo punga mie mpate nitumbue. Sasa ile punga ile ndio imekuwa
Au ndo zile chosi kitamu zinapita 50 50 hizo. Hebu rejea nyimbo.
haswa. Chosi kitamu zinapita mia mia yu na miba ho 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 na mi bang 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 mpani ilo punga na mie mpate ntumbue.
Pate ntumie. Mpate ntumie, mpate ntumbue.
Mpate ntumbue.
Mpate ntumbue. Naikumbuka kumbuka hii.
Ntumbue na kutumia ndio hiyo, lakini ndo imefikia hapo. Naam.
Kumbe ndo ile Punga limetokea hapo. Bwana, hiyo ndo historia ya Punga, alipata kwa Punga. Punga, leo tuko na swali ambalo linasema kwamba tunataka tutajie kitu cha mwanzo ambacho Mwenyezi Mungu alikiumba kilikuwa ni kitu gani?
Hicho kusema kweli kimenishinda, kusema kweli sijui.
Nakushinda. Ikitokezea fursa ya kwenda kujifunza Punga, upo tayari kwenda kujifunza tena masuala ya dini?
Naam. Niko tayari hata leo, lakini ndo najua tena mambo yetu kama unavyojua unachakarika hapa pata angalau riziki. Sasa ukisema unatokata siku mbili tatu, ina maana huku unaua watoto na njaa.
Unao watoto. Lakini si ipo usiku usiku ile darsa zinakuwepo pale Masjidi Satari pale, masjidi hapa juu hapa masjidi yao.
Na darsa zipo hata hapa kwetu sisi zipo msikiti. Pana msikiti wapo na darsa, au hapa una darsa. Darsa mbona nyingi sana.
Lakini si, basi ufanye mpango unahudhuria hudhuria huko.
Inshallah nitaifanya hivyo.
Unajua ukienda kwenye vikao vya kheri ilo Punga ndo litazidi inshallah.
Naam, hiyo kweli.
Basi inshallah kila la kheri tufanye hivyo.
Inshallah, inshallah hakuna tatizo.
Mtazamaji wa Riyadh TV, bila shaka umepata kunufaika, lakini pia umejifunza kutokana na kile ambacho wenzetu kutoka mtaani wameweza kutuwasilishia. Tulikuwa na swali ambalo tulipeleka. Swali letu lilikuwa linasema kwamba ututajie kitu cha mwanzo ambacho kimeumbwa. Ututajie Allah Subhanahu wa Ta'ala aliumba kitu gani mwanzo kabla ya kuumba vitu vingine. Hili ndio lilikuwa swali letu na tulipeleka mtaani. Wapo ambao wamejibu na wakapatia, lakini pia ambao kwa wamejibu kutokana na uelewa wao. Unajua kila mmoja na uelewa wake na kila mmoja amesoma kile ambacho anakifahamu, basi anaweza kutufikishia. Lakini kujaribu tofauti na kwamba hujajaribu. Wapo ambao wamejaribu wakakosa, lakini nyuma ya kamera tukoambia kwamba jibu sahihi ni hili. Na mimi nimerudi tena kwa mara nyingine na nimepitia komenti za wale ambao wameedit, nimeziona, lakini pia wale ambao wamejaribu na wale ambao wametoa salamu tu kupitia komenti pale chini tumezipokea. Asanteni sana na tuko pamoja na nyinyi. Lakini jibu sahihi, kitu cha mwanzo ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiumba, Mwenyezi Mungu ameumba kalamu. Kalamu ndio kitu cha mwanzo ambacho kimeumbwa kutokana na vitu vingine vyote hivyo. Kalamu ni kitu cha mwanzo. Allah baada ya kuiumba kalamu akaiamuru ama akairuhusu kalamu, akaiambia kalamu andika. Kalamu ile ikaandika vitu vyote ambavyo vina uwezo vikaja vikatokea, vitu vyote ambavyo vitatokea kutoka pale ilipoumbwa kalamu mpaka kufikia siku ya Kiyama. Kalamu hiyo iliandika Kwamba atazaliwa Hamad Bakari. Kalamu hiyo iliandika kwamba kutakuwepo na TV inaitwa Riyadh TV. Kalamu hiyo iliandika kwamba kutakuwa na wapenzi wa Riyadh TV. Kalamu hiyo iliandika kwamba kutakuwepo na Wazanzibari wa Tanzania na vitu vingine. Kila ambacho kitakutokea wewe, kila ambacho kitamtokea mwingine, kalamu ile ilikuwa tayari imeshaandika kutoka siku ile ya mwanzo ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliiamuru kuandika. Hichi ndio kitu cha mwanzo kuumbwa. Kitu cha mwanzo kuumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kikaletwa na kikaja kikaandika matukio yote ambayo umepata kusikia historia yao yalikuwepo. Kulitokezea hichi, Bwana Mtume alifanya hichi, Nabii Isa alifanya hichi, Nabii Musa alifanya hichi, Firauna alifanya hichi na wengine wengi waliotokezea. Lakini pia vile ambavyo kwa vipo katika mitaa yetu Zanzibar kumetokezea mtoto amekuwa ardhi hivi makaribuni, japokuwa mduchu sana, kalamu ile tayari ilishawahi kuandika. Kulitokezea ajali nyingi Zanzibar, kalamu ile iliandika. Bila shaka umejifunza, bila shaka kile ambacho tumekikumbuka sisi kimekufikia wewe ikiwa kama ni funzo. Mimi niseme hadi kufikia hapa sina la ziada, niseme kwamba kwa heri ya kuonana. Nyuma kamera ipo ndugu yangu Yasir Salim. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.